Hello, habari ya wakati huu mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois. Karibu sana. Leo nitaelekeza remedy ambayo nilipewa ushuhuda na dada mmoja ambaye aliniona katika video zangu TikTok, akanipa ushuhuda, akaifanyia kazi na akanipa ushuhuda mkubwa sana. Nikamwelekeza kitu cha kufanya ili kusudi hiyo hali isije kajitokeza tena. Huyu dada anaishi katika familia ambayo baba yake ana wake wawili. Baba yake ana wake wawili. Kuna mke mkubwa ambaye ni mama yake wa kambo mkubwa, ana watoto watano, na kuna mke mdogo ambaye ni mama yake na huyu binti ambaye nipigia simu. Sasa huyu mama yake alifariki kwa ajali. Mama yake mzazi na huyu binti ambaye ndio mke mdogo katika familia. Lakini pia huyu binti na yeye amekuwa akikumbana na ajali za mara kwa mara. Anaweza akawa amepanda pikipiki anaanguka, anaumia. Anaweza akawa amepanda basi, basi inapata tatizo, anaumia. Yaani mtu ambaye anakumbana na ajali. Anaweza akaenda likizo mahali akakutana na mkosi kule akapigana na mtu. Yaani anaweza akawa hata ndani tu amekaa TV inalipuka moto. Yaani ni mtu ambaye anakumbana na ajali za mara kwa mara. Sasa alivyokuja kuniona katika video zangu, akaamua kufanya ile remedy ya kuota uote kwa nini unakumbana mikosi mara kwa mara, ile ya kitunguu saumu na chumvi ya mawe unaweka chini ya mto. Alifanya kwa siku 7, akamuota mama yake wa kambo katika ndoto. Yule mama wa kambo akawa anamwambia, kwa nini wewe haufi? Anaota hapo mama yake wa kambo anamsemesha huyo mama mkubwa, kwa nini wewe haufi? Mama yako ameshakufa, kwa nini wewe hutaki kufa? Nataka ufe. Anamwambia hivyo katika ndoto. Yule binti alivyokuja kushtuka, akawa amenipigia simu. Nikamwambia umefanya remedy mwenyewe na umeota kilichomuua mama yako, na wewe mwenyewe hizo ajali zinatakiwa na wewe uondoke, kwa sababu ni kitu ambacho kimesetiwa na kimesetiwa na huyo mama uliyemuota katika ndoto. Akaniambia, sasa daktari, nifanyeje? Nikamwambia utatakiwa ufanye ifuatavyo. Nitakuelekeza remedy ya hapa ambayo nilimuelekeza yule binti, na toka siku niliyomuelekeza zile ajali zilikoma. Unapokuwa unapata mikosi ya kujirudia mara kwa mara, unaenda safarini unakumbana na ajali, umepanda pikipiki unakumbana na ajali. Yaani wewe ni mtu ambaye ni wa matukio ya hatari hatari, yaani mpaka saa zingine unafikiria hivi hizi hatari ajali huwa ninaponaje? Tumia remedy ifuatayo. Namba 1 ni mkojo wako. Hakuna mtu au jini au uchawi wowote unaweza kupenya kwenye mkojo. Nimeufanyia utafiti kwa miaka 20, nimeona matokeo, nimeona watu waliokuwa wanataka kunifanyia ubaya, ule ubaya ulikuwa unawarudia wao, yaani kama mara 7. Mtu ananipangia ubaya lakini anapata tukio yeye na watoto wake na familia yake kwa mkojo tu. Jifunze sana kuogea mkojo wako angalau mara moja kwa wiki. Lakini ikitokea unasafiri au unapata mikosi ya mara kwa mara, kabla hujaondoka, kwa sababu unaweza ukasafiri ukapata ajali njiani, basi ukapata ajali, ukapanda pikipiki ukapata ajali, ukasafiri ukakabwa, ukanyang'anywa vitu vyako ulivyokuwa umeenda navyo, ama mkosi wowote. Jifunze kabla ya kusafiri, chukua mkojo wako wa siku hiyo ambayo unasafiri, mkojo wa alfajiri, chukua na weka kwenye chombo. Chukua na chumvi ya mawe kama punje 3 mpaka 7, sea salt, chumvi ya mawe, chukua na sukari kidogo, nusu kijiko kidogo cha chai, koroga mle pamoja huo mchanganyiko wa mkojo, chumvi ya mawe na sukari. Nawa miguu yako, anza na miguu kuanzia kwenye magoti kushuka chini mpaka nyayo. Sema, Mwenyezi Mungu, ninakwenda kusafiri kwa nguvu ya mkojo wangu mwenyewe. Ninakuomba Mwenyezi Mungu niepushie na kila aina ya ubaya na mikosi na balaa barabarani. Ajali hazitakuwa sehemu yangu, mikosi haitakuwa sehemu yangu, wezi hawatakuwa sehemu yangu, kutukanwa, kudharaulika hakutakuwa sehemu yangu. Halafu nawa mikono yako kwa mkojo huo, nawa mikono na uso wako. Kama unaona upendi labda harufu ya mkojo, ongeza maji kidogo. Unaweza kuongezea maji ya mvua au ya kisima au hata ya bomba. Unaona, ongezea maji kidogo kama lita 1, na kuhakikishia utaenda salama, utarudi salama. Huyu binti ananiambia alikuwa anaogopa hata kurudi likizo nyumbani. Kwa hiyo mamake wa kwamba, kwa sababu mamake alivyofariki ilibidi baba yake amchukue ampeleke kwa yule mama mkubwa.
Anasema alikuwa hata akienda pale kwa mama mkubwa lazima atapata ajali hata ya baskeli. Na mama mkubwa alikuwa anamwangalia kwa jicho ambalo sio la furaha, alikuwa haongei chochote. Mama mkubwa akimuona atakaa likizo hata mwezi mmoja na mpaka ataondoka huyo mama yake wa kambo bila kumsemesha chochote. Kumbe ndani ya moyo alikuwa na chuki kubwa kwamba kwa nini mume wangu alioa mwanamke mwingine. Na pia kwa upande wa wanaume na washauri, unapokuwa unaishi na watoto wa mwanamke mwingine lakini wanaishi kwako, jifunze kuwa unatenga muda ukaa nao peke yao na kuongea nao, wakwambie changamoto wanazokutana nazo, labda wanateseka. Kwa sababu huyu binti anasema wakati mwingine alikuwa ananyimwa chakula bila sababu. Anaweza kaa tu yuko chumbani amekaa, wataivisha chakula huku yule mama mkubwa, yule mama wa kambo anaita watoto wake tu, alafu yule wanamwacha, lakini hamsemeshi, hamtukani, hamfanyi chochote. Kumbe yule mama alikuwa na chuki kubwa moyoni. Kwa hiyo na inafikia hatua unaogopa hata kwenda likizo kwenu, kwa sababu kumejaa uchawi, kumejaa chuki. Unaweza ukaenda tu kule ukarudi ukakumbana ajali njiani ukafa. Kwa sababu mtu unaweza ukaenda kule mtu akabaki na kitu chako, hata nyayo, akaifanyia uchawi kwamba huyu mtu hatafika anakoenda. Kwa hiyo jifunze sana kutumia mkojo wako. Hizo unaweza ukachanganya kwa maji ya kuoga ama ukafanya kama nilivyokuelekeza hapa. Ajali haitakuwa sehemu. Hata ikatokea umepata ajali, wewe hautaumia. Ndio kama wale ambao unakuta labda gari yote ama basi yote imepata ajali, lakini anasalimika mtu mmoja, basi wewe utakuwa katika sehemu hiyo, kwa sababu mkojo utakulinda na kila aina ya ubaya. Hautakuwa sehemu ya kufa kabla ya wakati, kufa kabla ya uzee, kupata ajali za kuteseka maisha yako yote. Mkosi wowote mbaya, mkojo utakulinda, lakini uwe ni mkojo wako mwenyewe na ni mkojo wa siku hiyo ambayo unasafiri. Kama unaondoka alfajiri sana, kojoa kwenye nani, anza na miguu yako, osha mikono yako na uso, nuia, utafika salama unakoenda. Unaogopa kwenda kijijini, sio kusalimia mwisho wa mwaka, wewe nenda, hakuna mtu atakugusa. Fanya hiyo remedy kila siku mpaka utakapotoka na siku ya safari. Naitwa Tabibu Lois, karibu sana. Naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Amini kila kitu kiko ndani ya uwezo wako. Una uwezo wa kuzuia vifo, una uwezo wa kuzuia mikosi, una uwezo wa kuzuia ajali. Kila kitu ni kiasi cha kutamka kwa ulimi. Ulimi huo unaumba na kufanya vitendo vya imani kama nilivyokufundisha hapa. Katika maisha yangu, mpendwa mtazamaji, nimekutana na mikasa mingi sana sana sana. Wakati mwingine unatupiwa tu roho la hasira, unakuwa na hasira bila sababu, lakini lengo la aliyekutumia upate hasira uue ukafungwe. Unaona, lengo la aliyekutumia ile roho, upigane na mtu umchome kisu, ama upigane na mtu uwawe wewe, lakini kumbe ni mtu kapitishia mle, mtu anayekuchukia. Kama huyu binti ambaye mamake wa kambo alikuwa akimchukia yeye na mamake, lakini chuki ni kwa nini mme wangu alioa mke mwingine. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, jifunze sana kutumia remedies zinazokufundisha, utaona matokeo mazuri sana. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Mtazamaji wangu, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa pia kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume, uvimbe wa kizazi, kansa ya kizazi, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, uvimbe katika mirija ya kupitishia mayai imeziba, haupati watoto, uvimbe wa tezi dume kwa upande wa wanaume wazee, mshipa wa ngiri kwa wanaume, matatizo kuvimba kwa korodani, PID sugu, UTI sugu, na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja unapona. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, dozi ya mwezi mmoja. Lakini pressure kama imeleta madhara, imepanua moyo au umepigwa stroke, dozi ni miezi 2. Tuna dawa pia kwa ajili ya kisukari, kushusha sukari. Na wakati mwingine mtu anakupigia simu sukari kwa hatua mbaya mpaka imeanza kuleta vidonda miguuni. Hiyo inakuwa imefikia hatua mbaya kabisa. Sukari inaharibu macho. Sukari inaleta magonjwa mengi sana, inaharibu nguvu za ndoa za kiume na za kike. Na inaleta yani mwili unakuwa unaishiwa nguvu, hauwezi kufanya kazi yoyote. Inaharibu figo, inaleta madhara makubwa. Ukiwa na magonjwa hayo tafadhali nakusihi sana, au kama unamfahamu mtu yote mwenye hayo magonjwa, mpatie namba yangu ya simu. Pia wakati mwingine kwa upande wa namba yangu ya simu kunakuwa na shida ya network. Ukiona uko kwenye shida ya network ama unanipigia unipati, tumia WhatsApp. WhatsApp iko vizuri sana kwenye mtandao. Hata ukinikosa unaweza ukanikosa dakika 5 10. Ukinipigia line ya kawaida ukanikosa, tumia namba yangu ya WhatsApp ambayo wanakuwekea kwenye profile. Na tuna dawa pia kwa ajili ya magonjwa sugu ya njia za hewa, mafua sugu, kikohozi sugu, asthma, pneumonia, Magonjwa ya matezi ya kooni, tonsils, kansa ya koo, uvimbe wa koo wowote, magonjwa ya figo, ini na bandama, dozi ya mwezi mmoja. Magonjwa ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3. Nimeboresha sana sasa hivi dawa. Tuna dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, allergy ya macho, ama vinyama vinavyoota hapa kwa jicho hapa, jicho hapa pembeni na hapa hivi, dozi ya mwezi mmoja. Kama unavaa miwani, dozi ni miezi 2. Na tuna dawa pia kwa ajili ya kifafa na magonjwa yote ya akili, kifafa, kichaa, degedege. Tuna dawa kwa ajili ya nguvu za kiume zimeisha kwa sababu ya kujichua, masturbation, au kwa sababu ya pressure, sukari, kwa sababu ya kuendesha sana baskeli na kadhalika, na kazi ngumu. Tunao dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota njia ya haja kubwa, ninakutibu kwa wiki 2 tu unapona, hemorrhoids. Dozi ya wiki 2. Na tunao dawa kwa ajili ya magonjwa yote ya mfumo wa damu, magonjwa ya meno, magonjwa ya masikio, na tunao dawa kwa ajili ya mvuto mkali sana wa pesa na mali, Triple K, KKK. Hii dawa unafanya biashara unaona hakuna wateja, hii ni tunasafisha nyota yako uwe na mvuto, lakini pia ukitaka wateja na pesa uichome eneo lako la biashara, unaichoma mara 2 kutwa, utaona wateja wengi sana. Unafanya kazi za online hivyo hivyo, lakini pia dawa hii ni ulinzi. Unataka kuwa na ulinzi mkubwa, upendwe, hakuna mtu atakuonea popote, tumia hii dawa Triple K. Na lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi ambaye unamwona hatulii. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kuharibu limbwata na matatizo mbalimbali. Kwa maswali zaidi tuwasiliane kwa namba yangu ya WhatsApp. Naitwa Tabibu Lois. Karibu sana kwa kipindi kingine. Bye.